Dar es Salaam.
Asante sana Emmanuel Mwakapotela kwa taarifa hiyo. Baraza la michezo la taifa BMT lime kwamba ifikapo mwaka 2020 zaidi ya walimu 4500 wa mchezo kutoka katika mashule ya msingi 14,000 Tanzania wataweza kufundishwa na kufahamu vizuri sheria za mpira.
Katibu mkuu wa BMT Mohamed Kiganja amesema hayo kufunga mafunzo ya kwanza kufanyika nje ya chuo cha maendeleo ya michezo wa mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yaliyofanyika katika uwanja wa mikutano wa halmashauri ya wilaya ya Iramba. Aidha, katika mafunzo hayo ya wiki moja, katibu mkuu huyo wa BMT amefafanua kwamba serikali imeanzisha programu yenye nia ya kuhakikisha kwamba zaidi ya shule za msingi 14,000 na zaidi ya shule 5,000 za serikali hapa Tanzania ifikapo mwaka 2020 kuwa na robo au nusu ya walimu wa michezo wenye uwezo wa kuwaelekeza watoto namna ya mchezo wa mpira na sheria za mchezo huo zinavyoelekeza. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iramba Rino Mwageni amewataka wahitimu hao kuondokana na dhana potofu kwamba michezo ni soka peke yake na kuifananisha dhana hiyo kuwa sawa na ugonjwa, ambapo hata hivyo hakusita kuwasisitiza wahitimu hao kwamba wayatumie mafunzo hayo kama fursa kwa kuyafanyia kazi.
Itapofikia mwaka 2020 tupate angalau nusu au robo ya walimu ambao wanaweza akasimama darasani akamwelekeza mtoto uwanja uko hivi, mazoezi yako hivi, mpira unapigwa hivi. Ndio lengo la serikali ya sasa hivi.
Hata ukiangalia mtoto mdogo ukimuuliza mchezo unaofahamu utasikia mchezo gani? Soka. Nyie mfanye kazi kwanza. Ukimuona mtu tu umbile lake ujue wewe umbile lako wewe unafaa tukacheza basketball. Wewe umbile lako unaweza kucheza volleyball.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi kufunga mafunzo hayo, kaimu mkuu wa chuo cha maendeleo ya michezo Malya Richard Mganga ameweka bayana kazi za chuo hicho.
Vijana wako wako vizuri. Chuo cha maendeleo ya michezo Malya kazi yake ndio hiyo, na kinatoa diploma ya michezo. Tuna diploma ya elimu ya michezo kwa michezo.
Tunaomba utufikishie ujumbe kwa wakurugenzi wa halmashauri zetu na wakuu wetu wa idara pamoja na wakuu wa shule zetu watenge bajeti za michezo na mafunzo kwa walimu ili kupata ufanisi katika michezo.